Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch pamoja na Nandy bwana Nandela.
Nandela.
Juzi hapa tuweza kuwaletea kwamba sasa hivi kuna distance fulani hivi ambayo ipo kati ya Tanasha pamoja na Nandy.
Kweli. Na Nandy ya.
Kumbe bwana ni ubize wa maisha.
Kila mtu yuko busy. Kila mtu ana majukumu, kila mtu anatafuta, unaambiwa keki ya taifa ni kubwa sana. Kwa hiyo kila mtu anacheza kwenye engo yake. Huyu hapa akiwa huku, huyu hapa anapambana hivi, nafikia mpaka hatua kumkumbuka inakuwa ni kazi. Yaani siku zote hata ukijiangalia hata wewe mwenyewe kuna wakati ambao unakuwa uko busy sana na kazi, hata kumkumbuka hata kwamba kuna mtu fulani hivi ni muhimu sana kuongea naye, unamsahau. Kwa hiyo mtu akija kuona kwamba mbona siku hizi hapa huyu siku hizi hanijali kama zamani, mbona siku hizi hata hanipigii simu, anahisi kama umemtenga, kumbe ni ubize wa kazi. Kwa hiyo sometimes majukumu yanasababisha mtu anakuwa mbali sana na
Majukumu mengi. Wewe ukiwa available kwa kila mtu manake wewe una majukumu, wewe ujitambui.
huna majukumu. Kwa muda wote mtu akikupigia uko wapi? Ah, niko sehemu fulani, njoo nakuja.
Njoo.
Sasa ujue wewe manake sometimes unaweza kana kutega, anakwambia uko wapi? Ah, niko sehemu fulani na simu mwanangu na cheki cheki ni vipi, unaweza kaje huku? Poa, dakika 2 hapo nitakuwa nimeshafika. Basi ujue wewe unachukua kama vile hunaga mishe, upo tu mtaani.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ubize wa Tanasha, ubize wa Nandy ndio unajikuta watu waanza kutafasiri kwamba watu siku hizi mbona ukaribu umepungua, kumbe bado wapo wote na bado wana, yani Nandy ni Nandy.
Pamoja. Lakini sasa hadi kule kusapotiana sasa iko ndio kinatutisha zaidi.
Ya kiko ulikuwa vile imepotea.
Kusapotiana yeye.
Kwamba Nandy
Nandy ametoa wimbo, Tanasha hajamsupport. Tanasha akatoa wimbo, Nandy hajamsupport.
hajamsupport, okay.
Lakini wamekuja kusapotiana kwenye huu wimbo wa number 1.
Number 1 ya Nandy na Joeboy, yeah, sure.
Ambao katoa Nandy pamoja na Joeboy, au sio? Hebu tuangalie hapo kitu ambacho Tanasha kaweza kukifanya na Nandy akawa amekiposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Tena usijaribu bitadai kunichezea kuniacha hiyo kitu mbaya. Oh no, yeah. I got all the eyes for you, and I wanna put my hands on you. Me, I cannot do anything bad to you, but I can do anything bad for you. One number, one number, one number, one number, one number. Oh yeah. Nishakupa one number, one number, one number, one number, one number. Oh yeah.
So kama ambavyo unaona Tanasha yuko ana enjoy.
Anaimba ngoma ya Nandy.
Anaimba ngoma ya Nandy pamoja na Joeboy.
Yeah.
Nandy akaja akaposti na kusema kwamba awewe akaka wimbo nyinyi. My girl kanambia Kenya kumewaka. Hayo ndo mambo yao sasa. 254 second home. Alafu akamtagi pale Tanasha Donna Oketch, link on my bio number 1.
Number 1.
Tanasha Donna Oketch akaja akamwambia kwamba kale kasehemu ka mtadai gets me every time. Kenyan, I love you too much mama. Alafu
Kwamba anarudia kila sehemu tu ambayo kameandikwa tadai kwa ukiniacha tadai, si ni vitu kama hivyo.
kwamba mimi nitadai kwako, sijui usije ukafanya sijui mimi nitadai. Wanawake mnatishaga watu kufa.
Kwa Tanasha ana hiyo sehemu ndo anaielewa peke yake. Hicho kipengele cha kudai. Lakini sasa Tanasha mbona alitoka kwa Mondi na maisha yakaendelea.
Na hakudai.
Hakudai. Hakudai kwa sababu ya dai.
Unajua kuna tu maneno hivi mkiwa hata mmelala na mpenzi wako aga tunajidanganyaga sana.
Okay.
Unajua mimi siku kiniacha mimi nitakufa kabisa.
Tapotea duniani. Hutoniona kabisa. Sina thamani, thamani yangu mimi ni kukuona wewe upo. Sasa endapo sana wewe haupo tena, sikuoni, naamka asubuhi nilikuwa nimeshakuzoea, manake utakufa kabisa, sitakuwa na uhai tena.
Kweli.
Hatari sana.
Tayari bwana, haya maneno hayo hayanaga ukweli hayo.
Maneno ya kufarijiana tu siku ziende, ya mapenzi.
Ni wachache sana ambao wanakufa kwa ajili kwamba mpenzi wake kampoteza sijui ni nini anakufa naye. Wapo sana lakini wachache sana.
Wapo wengi sana. Yaani hao ndio ujue kwamba alikuwa na upendo wa kweli. Yaani ukiona kwamba hujafa kwa ajili ya mtu fulani, basi wewe una upendo wa kweli kwake. Watu wanajirusha, wanajirusha kutoka hata kuna mtu mmoja nishawahi kusikia alijirusha kutoka kwenye pantoni ile feri zile za vusha watu kule ziwani, akajirusha akaangukia kule kwa sababu ya kaachwa. Akaamua kufa. Ndio hiyo kuna sasa unajirusha jirusha afu unachapa mwendo.
Hakuokolewa.
Wewe mwenyewe unaamua kujirusha, nife niende mbali ili nisionekane. Wakati mwingine unaleta hasara kwa wazazi, kwa sababu ya hisia zako tu mdada. Kwa tupende nusu nusu bana.
Yeah, usipende sana yani.
Usiwe ukapitiliza kiwango, yani unataka upende labda inatakiwa ifikie nusu basi, usijiwekee maximum kwamba ndio kila kitu kwangu.
Yeah.
Ni kwa sababu umekutana na wakubwa wote mna meno 32, hamjakuwa wote. Kuna watu ambao wamekuwa na wapenzi wao, yani toka watoto wanaenda naye hivyo, amekuwa mpaka ifikia wakubwa na wana kidogo, unasema mimi nikifa ukiniacha mimi nitakufa.
Nikifa na wawa.
Kwa mfano kuna
Mmekutana wote mna meno 72.
mchezaji kama Lionel Messi, mke wake ni wamekuwa wote kama jirani, yani tule tutoto tule, yani tunapendana nini nini, mpaka wamefikia hatua wakaoana. Akasema nyie
Alafu nasikia watu hivi hapo wanadumu sana kwenye ndoa.
kwa sababu nyie, yani ile familia tukasema nyie mnapendana muoane tu. Yani familia tukasema hivi, yani mbona Lionel Messi unampenda sana mtoto wetu huyu, na yeye mtoto yani waga nampenda, yani anashirikiana sana, anashindaga hapa. Basi oaneni. Kwa sababu wanaambiwa alipokuwa dem yule mtoto sasa alipo wa kike, Messi alipochukua peko Hispania kwenye klabu yake ya Barcelona, na ile mtoto naye akasema mimi namfuata, nenda kutoka Argentina sasa, kuna mimi namfuata nenda kule kule.
Na sio mke na mume.
Sio mke na mume, bado watoto yani bado vidogo. Mimi sasa nataka yani akawa mpweke, akasema huyu hapa rafiki nataka ni aje, akaja naye akabidi akawa anakaa naye karibu. Mpaka afikia hatua sasa kuoana, mpaka sasa hivi wana watoto watatu, maisha yanaendelea. Hizo ndo ukimwacha anakufa mwenzako. Maisha historia kama hizo ndo waga tunapenda sasa, sio miaka 32.
Lakini sisi hata hatuna wanawake ambao tumeshakuwa nao sio wameshakufa.
Wengine bwana ambao umekuwa nao wengine shata kwembe za haki. Alafu unampata unakutania sasa hivi mtu ana miaka 60, ana meno yake 32, ni mtu mzima.
Utampata wapi? Kumbe sasa nitakiwa nirudi shule ya msingi alafu nikakuwa na kabinti kama mtu kule.
Ukatafuta katoto kingine kadogo, anaanza unakajali nini, mwisho wa siku mnaoana, mnapendana nini, mpaka unajua zile kuna zile watoto wasema yani watoto wanapendana hadi wazazi tu, yani unafurahia. Mama nimemkuta Rusia, Lucy hayupo katoka, na Lucy nakuja nyumbani nimemkuta Anthony hayupo, zile yani tunapendana nyie, hii yani nyie si kama mapacha. Mwisho wa siku wazazi wanabariki wasema nyie waneni bana, hata bure bana, mnapendana sana nyie. Vitu kama vile maisha hata bure tu mwishi.
Chukua nini hata bure.
Kwa hiyo nani wanadumu sana, yani wale wanadumu sana, yani ni kama anakuwa vile unakuwa vile umemuoa ndugu.
Wanasema watu hivyo wanadumu sana. Ndio maana pia wanasema kwamba kama sasa hauna mtu wa hivyo, basi oa yule mtu ambaye ni rafiki yako.
Mtu ambaye mmekaa kwenye urafiki, mmeshafahamiana vitu vingi sana, mambo mengi nini.
Muda mwingi. Yaani rafiki yako ameshauriana mfano. Kuna mtu hapo alikuwa niliona alikuwa anafunga ndoa kwenye mitandao huko.
Okay.
Nikaona bwana anasema huyu mwanamke alikuwa ni mshauri wangu wa kwanza kwenye mahusiano yangu ya kimapenzi.
Kwamba akipata tatizo anamfuata na anamwambia sasa nifanyiwe hiki na hiki na hiki.
Jamaa anasema akipata tatizo lolote, Amina ananivuruga sana Amina.
Okay.
Yaani mara Asha ananivuruga. Iko yule mwanamke akawa anamshauri. Mwisho wa siku akasema mbona huyu anaonekana sasa yeye anajua sana.
Aka yuko smart yani, manake anajali.
Kwa nini wewe huo ushauri wako usiwe wangu sasa?
Yani kwa nini sibadilishe hii upande wa pili wa shilingi ukatoa kwangu? Kitu kizuri sana.
Kwa mtu kama yule unakuta wanadumu sana.
Wanadumu sababu anakuwa ameshamjua nini, niko vizuri kiakili, anamshauri mambo mengi. Kwa ndo hivyo, die for you.
Kweli. Hapa naona Nandy akaja akasema kwamba watu wanadai bwana. Hapa kuweka moto.
Kwa sababu ya mapenzi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nyimbo inasisimua mpaka ubongo. Kwa sababu kwamba kwamba unajua Kiswahili siku hizi Tanasha. Kwa sababu kwamba ila Nandy wewe ni mzuri bwana. Unajua kuimba. Yaani kama pilau ina kila kitu mpaka kachumbari hujawahi kukosea. Kwa sababu kwamba toa hiyo mtu hapo. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba ningependa kukujibu lakini Nandy kasema nikuhurumia usije ukaarisha.
Tena jamani. Alisha kwa sababu ya kujibiwa.
Unajua mwingine anasema kwamba mbona anazidi kuwa mzuri Tanasha. Kwa sababu kwamba Zuchu hakufikii Nandy. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Naona matangazo hapa kweli kweli. Kwa sababu kwamba mwanamke mrembo kama huyu ndio unaweza kufaidi pesa yangu aisee.
Nani Tanasha? Sio utampata wapi? Yaani mtu akashatoka mikono ya Simba.
Wewe utakuwa na ushawishi gani special wa kuweza kumshawishi awe na wewe? Changamoto ile inawezekana, usikate tamaa.
Yeah. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.